Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye chaneli hii. Na leo tuna topic nzuri sana inayosema hivi kwamba ukimfanyia hivi mume wako basi atasahau kama kuna wanawake wengine na atakuwa na wewe tu maisha yake yote. Inawezekana kwenye maisha yako unakuwa unatafakari, unajiuliza maswali. Hivi nitawezaje kumfanya mume wangu sasa awaze tu kuhusu mimi, awaze tu kuhusu maisha yangu, awaze tu kuhusu mapenzi yetu, awaze tu kuhusu familia yangu, ndoa yangu, asiwaze jambo lolote, asiende nje kabisa na mahusiano. Inawezekana limekuwa ni jambo la sintofahamu kila siku ya Mungu naumiza kichwa, lakini leo nataka nikupe ukweli mchungu kwamba ili uweze kuendelea kuteka akili fahamu za mpenzi wako, kuna vitu fulani fulani lazima uvifanye. Vitu hivi ni vipi? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kumweka huru mpenzi wako, kumwamini, kutokuwa na wivu juu yake. Kumbuka kwenye maisha ya mahusiano, wanawake wengi wamekuja kuachwa na wapenzi wao kwa sababu tu walianza kuwa ni ving'ang'anizi, walianza tu kuwa na baadhi ya tabia ambazo zinamfanya mwanaume wao akose uhuru. Inawezekana kwamba anapoenda sehemu au anapofanya jambo fulani, basi unakuwa ni mtu mwenye mashaka kwamba huenda huyo amenicheat, huenda huyo anatengeneza mazingira ya kwenda mbali, huenda huyo anatengeneza mazingira ya kuniacha mimi. Lakini nataka nikupe uhakika, mwanaume kitu namba moja anachokitafuta hapa duniani ni kuwa huru. Kuwa huru sio kusema kwamba anaenda kufanya jambo nje tu ya mahusiano, ila basi anakuwa huru na mwenye maamuzi na ambaye hasumbuki wala hateteleshwi kwa jambo lolote. Lakini cha pili ambacho huwa anapenda sana mwanaume huwa ni heshima. Unapokuwa ni mwanamke ambaye anajiheshimu, unaheshimu mahusiano, anaye atakuheshimu, atakupenda, atakujali na kuthamini. Kumbuka wanawake wengi sana wanahisi kuwa waongeaji wakubwa, kuwa ving'ang'anizi kwa wapenzi wao, lakini pia muda mwingine kujibizana na kupenda ugomvi kila wakati, kwamba ndo suluhu la kumfanya mwanaume basi akuwaze, akupende, akujali na akuthamini. Lakini nataka nikupe uhakika kwamba mwanaume kitu ambacho hapendi sana kabisa kwenye mahusiano ni maneno maneno, chokochoko zisizo za lazima. Vitu hivyo huwa vinamnyima amani na uhuru na kuhisi kwamba kuna kitu anapoteza kwenye maisha yake. Na hususan wanawake wengi wamekuwa wakijisahau kwa sababu tu basi huyu nimeshaoana naye, mimi na mamlaka bana ndani ya mahusiano, huwezi ukaniendesha, huwezi ukafanya hichi. Sasa hichi kitu kimekuwa ni sintofahamu. Lakini ningependa dada yangu ukizingatie hicho, mheshimu mpenzi wako. Hichi kitatengeneza mazingira mazuri, atakuheshimu, atakupenda na kujali. Lakini cha tatu ambacho ningependa ukizingatie ni nidhamu binafsi. Ukiwa ni mwanaume, amini mwanamke ambaye anajiheshimu, una nidhamu binafsi. Sio mtu wa makundi makundi au watu ambao hawana thamani hapa duniani. Basi nakupa uhakika utapendwa, atakujali, atakuthamini na kutunza kila wakati. Lakini kitu cha nne ambacho natamani ukielewe ni kuwa mwanamke ambaye uko huru na una uwezo wa kusimamia baadhi ya mambo kwenye maisha yako. Usiwe ni mwanamke ambaye anapenda kila kitu apangiwe, kila kitu aamrishwe, kila kitu aambiwe. Sasa ukiwa ni mwanamke ambaye umekaa tu relaxed, reluctant, you don't have focus, you don't have goal, you don't have anything to plan for your family, basi itakuwa ni very difficult thing for you to move on. Kumbuka maisha ya mahusiano yanahitaji akili sana ili uweze kucheza pande zote, msije mkakwazana, mkaharibiana siku wala mkaumizana. Ningependa uzingatie haya mambo manne, yafanyie kazi na implementi haraka sana ndani ya mahusiano yako. Ninakupa uhakika mahusiano yako yatakuwa ni chembe chembe ya uzima, chembe chembe ya furaha, chembe chembe ya amani, chembe chembe ya ushindi, na maisha yenu ya mahusiano hayatapata migogoro na changamoto. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Usisahau kusubscribe ili upate kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.